Soga ya pili, na moja kwa moja tunazungumzia kuhusiana na nini kinasababisha ukatili kwa wanawake ndani ya familia. Ni vitu gani vinasababisha ukatili kwa wanawake ndani ya familia? Kumekuwa kuripotiwa matukio mbalimbali hapa nchini Tanzania, mikoani huko, kila siku kukicha, leo limeibuka hili, kesho mwanamke kafanywa hivi, leo kuna hichi kimetokea. Kwa hiyo tuko naye hapa, yeye ni SP. Vyeo hivi vya polisi lazima uwe na utulivu katika kuvitaja. Yeye ni SP, mkufunzi wa chuo cha taaluma ya polisi ambaye anafundisha masomo ya jenda, ya jinsia pamoja na watoto. Anaitwa Frank Lot Ayubu. Tuko naye humu ndani kwa ajili ya kutudadavulia leo kuhusiana na masuala mazima ya ukatili wa kijinsia, mambo gani yanasababisha mpaka wanawake wanafanyia ukatili, lakini pengine kuna mila mbalimbali zinatokea humo za kikatili, lakini watu wanazifanya kwa kichaka cha mila, kumbe anakatiliwa yule mwanamke. Karibu.
Yes. Kwanza kabisa Frank, tuambie kuhusiana na kazi ambayo anaifanya pale chuo cha Kurasini ambapo alikuwa anatuambia kwamba anafundisha, ni mkufunzi. So atuelezee pale ambacho anafundisha na jinsi ambavyo dawati lipo kwa sasa.
Asante sana.
Karibu.
Asante sana. Kwa hiyo naitwa Superintendent Frank Loti kama alivyosema kunitambulisha, mkufunzi mwandamizi pale chuo cha polisi Kurasini. Kimsingi kama mkufunzi, kazi kubwa naifanya ni kuweza kuwafundisha wale askari maafisa wa polisi namna kwenda kufanya kazi kwenye madawati. Unajua jeshi la polisi wakati wanafanya mikakati kwa ajili ya kuweza kutokomeza tatizo hili, moja mkakati ilikuwa ni kuleta somo la gender issues na protection katika vyuoni. Na lengo ni kuweza kuandaa hawa askari ambao kwa sababu unajua lazima uweze kuwa na ile skills knowledge ya kuweza kufahamu kwamba unyanyasaji ni kitu gani, ni nini. Kwa hiyo askari ambaye anakwenda kufanya hizo shughuli lazima yeye mwenyewe kwanza afahamu nini maana ya unyanyasaji ni kitu gani. What's the difference kati ya mwanamke na mwanaume na watoto, you see? Kwa hiyo tunafundisha askari ili akienda kule uweze kufanya kazi kwa weledi, kuweza kusuluhisha hii migogoro ya kwenye ndoa, lakini pia kuchukua hatua stahiki kama kwenda mahakamani ili haki iweze kutendeka kwa pande zote mbili, kwa mwanamke na mwanaume.
Okay. So Frank, unafundisha Tanzania nzima, askari ambao wako kwenye madawati Tanzania nzima, na ni ambao wako tayari kwenye madawati au ambao wanafundishwa na wewe ndio wanaenda kwenye madawati?
Kimsingi pale chuoni kwetu tuna wanafunzi ambao askari ambao wapo kwenye promotion course na wengine wapo kwenye kozi za academic za TCU na NACTE. Sasa kwa hiyo kuna askari ambao wanakuja pale wakiwa tayari kwenye madawati kule vituoni, ila wako na lower rank. Sawa? Na kuna ambao wanakuja tayari kwenye madawati. Kwa hiyo wakija pale wote kwa pamoja tuna train katika level ambazo wanakwenda kusomea. Kwa hiyo baada pale they go out kwenye vituo vyao sasa. Wale ambao walikuwa sio kwenye dawati, possible wakapiga kwenye dawati. Kwa hiyo tena anakuwa anasikiza nini za kwenye dawati. Kwa hiyo kuna ambao walikuwa kwenye dawati na kuna ambao baada ya pale wakaja kwenye dawati.
Na mwingine ambaye anatazama show sasa hivi, pengine anaposikia dawati aelewe nini dawati haya, asije akajua dawati la shule.
Okay.
Katika vituo hivi vya polisi, haya madawati kazi zake hasa ni nini, yapo kwa ajili gani, ili aweze kupata faida?
Wakati wa maboresho ya jeshi la polisi mwaka 2006 chini ya Afande Saidi Mwema walitaka kufanya maboresho mengi katika sehemu mbalimbali. Mojawapo ni kwenye polisi jamii. Sasa kule kwenye polisi jamii wakaona kuna mambo mengi ambayo yanatokea huku kwenye jamii ambayo yanahusiana na hizo violence za sexual violence na whatever. Kwa hiyo wakaona kwamba njia rahisi ni na unajua matukio ya watoto au mwanamke amebakwa, amekatiliwa, kwenda kuripoti kwenye CRO. CRO ni ile sehemu ya nani ya mapokezi ya polisi ya general. Kwenda kuripoti pale kidogo inakuwa ni ngumu, hakuna ile privacy. Jeshi kona ni afadhali sasa watu wawe na maeneo ambayo ni private, ina privacy, madawati. Madawati ya kushughulikia hizi kesi za watoto na wanawake ambao wafanyaje, ambao wamekatiliwa.
Wamekatiliwa.
Kwa that's what, na hata wanaume pia. Lakini kwa hiyo kuwa na privacy, kwa ni madawati ni maeneo maalum kwenye vituo vya polisi ambavyo vimetengenezwa kwa ajili ya kuweza kuhudumia hawa hizi cases za violence.
Sasa katika kila kituo, kwa mfano mimi nimekatiliwa kwenye kila kituo, nikifika pale kituo cha polisi nataka kuja kutoa taarifa, au mwanamke yote hapa anatuangalia amefanyiwa ukatili, akifika pale anasemaje ili aweze kuhudumiwa, aweze kupelekwa kwenye dawati?
Okay. In fact akisha ripoti pale kituoni kwamba shida ni nini, wale askari walioko CRO pale Wata assess kwamba hii tatizo ni la kinini, ni la domestic violence au la mtoto amefanya nini, ili hatuwezi kulihandle hapa, wanamuelekeza kwenye dawati. Na in fact sio kila kituo kina dawati, lakini jeshi la polisi limepanga kwamba kila kituo bado iwe na dawati. Kwa hiyo wenyewe pale watamdirect kwenye dawati, kama liko pale basi sehemu ya karibu ambayo ipo kituo cha polisi watamdirect waende pale kwa ajili ya kufungua kesi ya nini ya ambayo amekutana nayo.
Sasa umesema swala la privacy hapa kwamba faragha ndio ambayo nilikuwa nataka kuiulizia kwa sababu umesema mpaka pale mapokezi wa assess kwamba hii ni ya dawati. Naweza nikaja pale nikasema kwamba nahitaji kwenda kwenye dawati kabla ya kusema ambacho kimenipeleka.
Okay. Kama una ufahamu huo kwamba hii kitu inahusiana na dawati, kwamba sasa nimebakwa au nimekatiliwa, na hii kitu siwezi kuzungumza kila mahali kwa askari wote pale.
Ndiyo.
If kama uko aware utaenda straight kwenye dawati, unaruhusiwa. Lakini kama uko aware utakuja pale utasema na shida moja, utasema nenda kwenye dawati. Kwa kama uko aware utaenda, kama uko aware basi utakudirect wale askari kwenye nani, kwenye CRO.
Kuna upepo kuna jamii kwamba watu wameweka hofu kwa polisi. Anaona polisi ni sehemu ya kutisha, anawaza kwamba nikienda nitapokelewaje. Na kumekuwa kuna stories pia ambazo mtu anasema ukifika pale kuna namna wanavyokupokea, hata ule ukatili mwenyewe unaona kama ukatili umezidi. Sasa hawa polisi wako trained kupokea watu ambao ni wahangwa au wa majanga haya ya ukatili.
Kwanza niseme kwamba huu polisi ambao tunazungumzia wanasema ni traditional policing. Ni polisi ambao sasa hivi hatunao, labda tu ni mtu, labda it's a personal issue.
Wasiwasi tu.
Lakini sasa askari ambao tunao kwenye madawati wako tunafundisha pale namna gani ya kuweza kumhandle not only mtu ambaye anaishwa dawa, lakini mwananchi aina yote, how can una mwendo vipi, customer yako ikoje, uzungumze naye vipi, akija kuleta kesi kituoni, wewe kama askari uweze umtreat namna gani katika ile upendo, katika ile kumheshimu, kujali privacy yake na kumjali kama alivyo. Kwa hiyo wananchi wasiogope, waje kituoni, kama ni kwenye dawati wako very trained kwa ajili ya kuweza kuwahudumia wote kwa wananchi kwa ujumla wake.
Miongoni mwa kesi ambazo zimekuwa zikipokelewa katika vituo zikiripotiwa, ni aina gani ya ukatili ama unyanyasaji ambao sana unaripotiwa kwenye vyombo?
Sana sana ni ugomvi kati ya mume na mke. Unajua si teknolojia sasa hivi unakuta hizi conflicts za ndani, wanasema intimate partners conflicts zimekuwa ni nyingi. Kwa hiyo wale ambao wanauelewa, unakuta saa zingine mwanaume anaweza kumpiga mke wake.
Ndio.
You see, labda mke alienda kwenye shughuli zake akaja late, unaona? Au mke amechukua simu ya mume wake, amenani, amekuta kitu gani, akaanza kuongea, mume kampiga, ikatengeneza ugomvi, you see?
Kuongea
Kwa hiyo mara nyingi wanakuja nini? Wanakuja kuleta matukio yao, kuja kunani?
hapo hapo ulipoongea kuhusiana na hizi dispute za mke na mume.
Kusaidiwa.
Sasa pale ambapo imetokea hii dispute, mwanaume mume amempiga mkewe kwa sababu mbalimbali ambazo zimetokea, tunaona sana hizi. Huyu mke achukue hatua zipi ili aweze kupata justice? Kwa sababu kama mke mume wanakuja pale kwenye dawati wataongea pale and then wanarudi tena nyumbani until ikitokea tena tena wanarudi tena. Sasa hapa dawati linahakikisha vipi kwamba yule mwanaume anaelewa kwamba njia ya kusuluhisha mgogoro wowote sio mkono?
Kwanza watu tunawaita kituoni wote wawili, mke na mume, ili tusikize pande zote mbili. Alafu ukishasikia pande zote mbili, sasa tutajaji kwamba tatizo liko wapi. Then tutawashauri sasa kwamba jamani, kwa kesi kama hii it's better muimalize. Kwa sababu pia lengo letu vile vile sio kwamba tuweze kuvunja ndoa za watu. So tuweze kuwafarakanisha, tuweze kuwasaidia. Kukimbilia zaidi kufuata formality ya labda kwenda mahakamani whatever, sio pia ukuta wao wana familia, wana watoto, you see? Mume anaenda kufungwa labda au mke anafungwa, haitasaidia. Kwa kwanza kabisa tutakaa nao, tutazungumza nao kwa upendo kabisa kwamba they should show love kati ya wao wawili, you see, kwa sababu ya watoto na whatever. Sasa kwa baada ya hapo kama issue endelea hivyo hivyo, sasa imesasa ni critical issue, baba mke anapigwa na nini, hasa kiweza tukapeleka mahakamani, au kwanza kabla ya hapo tukaita wadau wengine kama wizara watu wa jinsia, wa nani, jinsia na watoto kule, ustawi wa jamii, wakazungumza nao pia. Kama itashindikana basi kama ni criminal offense tutapeleka mahakamani.
Hiyo inatakiwa iwe critical kiasi gani hapo, Frank? Kwa sababu let's say wamekuja mara ya kwanza, lakini labda hii issue ni very critical. Let's say mwanamke ameumizwa sana, yani mpaka to a point where sisi hapa huwa tuna ripoti matukio mbalimbali ambayo mnayatolea ripoti, mpaka unasema mtu amelazwa, mguu umevunjwa huku sura, yani yuko yani ana majeraha mengi, wengine wanauliwa kabisa. Sasa amekuja in such a critical state huyu mwanamke, tunaongea kwamba warudi tena wakayamalize hapo.
No. Kwanza hatushauri sana kwamba kama ni mwanamke asubirie mpaka critical point. Hapana, tunashauri kwamba inapotokea kuna vidalili vya design hiyo, asingoje mpaka aje ashikiwe kisu, aje akatwe shingo ndo atakuwa tayari too late.
Ndio.
Kwa hiyo tunashauri kwamba at the very beginning, baada kuna hizo dalili hizo, njoo ripoti kituoni. Then tutazungumza na mhusika. Kama still haiwezekani, atusubiri zaidi, utapeleka mahakamani.